Today we are in a morning mood, and today morning we received a report on an incident that has involved one of the boats.
Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ya Siaya Francis Kooli, boti hiyo ilikuwa na abiria 20 na ilikuwa ikisafirisha matunda kuelekea ufuku wa Usenge ilipokumbana na mawimbi makali na kuipelekea kuzama.
Had 20 passengers because according to the reports we have, they had bananas and jackfruits. We had 6 female and male and 14 male passengers on board.
Mkuu wa polisi huyo aliarifu kuwa wakati wa tukio hilo watu 10 walizama huku 10 wengine wakiwemo watu 9 wazima na mtoto mmoja waliokolewa na wavuvi waliokuwa wakivua wakati huo.
So far we received a report that 10 people have been rescued and we are still looking for the remaining 10. 10 are alive and they are in custody and they are at the police station. We are preparing to take them for medication to check on their health.
Kooli amethibitisha kisa hicho akisema kuwa shughuli za kuwasaka waliosalia ingali inaendelea.
Teams are on site at the scene of crime, at the scene of the incident, and we have our Coast Guard and the BMUs boats involved in this operation.
Ni mwezi jana tu kisa kama hiki kilitokea na kupelekea kifo cha watu 6 walioaminika kusafiri kutoka Uganda kuelekea kaunti ya Busia. Robi Omondi, K24, saa 1.